Sibuka Maisha, habari za wakati huu na karibu sana katika Sibuka Leo. Ni wakati wako mzuri kabisa wa kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea hapa jijini Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, lakini nje ya Tanzania. Mtazamaji, miongoni mwa habari tulizokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika Mashariki wameitaka Burundi kuahirisha uchaguzi mkuu nchini kwa mwezi mmoja na nusu ili kurejesha hali ya amani nchini humo. Na kwa upande wa habari za kimataifa, maafisa wa polisi nchini Kenya wameanzisha uchunguzi kuhusu picha zilizowekwa katika mitandao ya kijamii zinazoonyesha maafisa wa polisi wakiwachapa viboko raia wa Somalia. Mimi ni Amina Chekanaye, mtazamaji, nitakusomea habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa, na mwisho kabisa nitakuacha na mgeni wa siku. Na mtazamaji, karibu, tunaanza hapa jijini Dar es Salaam. Wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika Mashariki wameitaka Burundi kuahirisha uchaguzi mkuu nchini kwa mwezi mmoja na nusu ili kurejesha hali ya amani nchini humo. Akisoma maazimio ya mkutano wa dharura kwa ajili ya kujadili hali ya Burundi, katibu wa jumuiya hiyo Dr. Richard Sezibera amesema maamuzi hayo yanazingatia hali ilivyo kwa sasa nchini Burundi. Aidha, wametoa wito kwa Umoja wa Mataifa, EU na wadau wote wapenda amani duniani kuunga mkono maazimio yaliyofikiwa katika mkutano huo ili kurejesha amani nchini humo.
On its behalf. The summit expresses its solidarity with the people of Burundi and decides to actively accompany them in the exercise of their democratic rights. Summit calls upon the African Union, the United Nations, and all other partners to cooperate with the East African Community towards the attainment of these objectives.
Dr. Sezibera amesema mkutano huo umekubaliana kuwa vikundi vya vijana vinavyoshirikiana na wanasiasa kunyang'anywa silaha zote na kuongeza kuwa wakimbizi warudishwe nchini humo baada ya amani kurejea.
Summit calls for urgent disarmament of all armed youth groups allied to political parties in Burundi. The summit encourages the government of Burundi for the creation of conditions requisite for the return of refugees. The summit directs the ministers of foreign affairs to urgently communicate the decisions in this communique and their other decisions to the government of Burundi, and further directs them to engage with all stakeholders in Burundi.
Hiki ni kikao cha pili cha dharura cha kujadili hali ya Burundi kufanyika nchini Tanzania, ambapo kimehudhuriwa na Rais Jakaya Kikwete wa Tanzania, Uhuru Kenyatta wa Kenya, Yoweri Museveni wa Uganda, Jacob Zuma wa Afrika ya Kusini na wakilishi wa Rais Pierre Nkurunziza ambaye ni waziri wa mambo ya nje Bwana Alain Nyamitwe, na mwakilishi wa Rais Paul Kagame ni waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Bi Valentina Rugwabiza. Mtazamaji, kutoka hapa jijini Dar es Salaam sasa tuelekee huko mkoani Dodoma ambapo serikali imesema itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya barabara ikiwemo ujenzi wa mitaro ambayo inachangia mafuriko maeneo mbalimbali. Kauli hiyo imetolewa leo bungeni Dodoma na naibu waziri TAMISEMI elimu Bwana Kassim Majaliwa wakati akijibu maswali ya wabunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa mitaro katika barabara za mijini. Katika halmashauri ya mji wa Mpanda kuanzia mwaka wa fedha 2012-2013 hadi mwaka wa fedha 2014-2015, jumla shilingi milioni 502 zimetumika kujenga mitaro ya maji ya mvua. Kwa sasa mji wa Mpanda una kilomita 20.2 za mitaro ya maji ya mvua. Hata hivyo, kwa kuzingatia mtandao wa barabara uliopo katika mji huo Wenye jumla kilomita 251.5 za mitaro ya maji na mvua zinahitajika kujengwa. Aidha, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2015/16 zimeombwa shilingi milioni 150 za kuendeleza ujenzi wa mitaro ya maji ya mvua katika barabara za mji wa Mpanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga ina kilomita 204.55 za mtandao wa barabara za mijini na hivyo kufanya jumla ya kilomita 409.1 ziwe na uhitaji wa kuwekewa mitaro ya maji ya mvua. Kwa sasa mji wa Sumbawanga una kilomita 13.5 za mitaro ya maji ya mvua ambapo ujenzi hufanyika kila mwaka wa fedha, na kwa kutenga shilingi milioni 50 za kujenga mita 500 za mitaro ya maji ya mvua katika maeneo korofi, barabara za kiwango cha lami na changarawe.
Aidha, suala la ukosefu wa maji safi na salama maeneo mbalimbali ya nchi limeonekana kuwa kero miongoni mwa wabunge ambao walimtaka waziri kuzungumzia suala hilo, na hivi ndivyo alivyofafanua.
Salaam lina changamoto kubwa, na hasa sasa ambapo tunaendelea na ukarabati na upanuzi wa miradi mikubwa ya maji. Natambua yapo maeneo ambayo yanakosa maji kutokana na aidha na ukarabati unaoendelea, lakini pia kutokana na kwamba tunatarajia miradi mikubwa hii ya maji ya Ruvu juu na Ruvu chini, serikali hivi sasa inafanya utaratibu wa kumpata mkandarasi kuondoa miundombinu ya zamani ya maji, na yale mabomba hata yale ya Mchina yanayoitwa Mchina sasa yatatoa maji kwa sababu miradi hii itakapokamilika, lakini na maeneo mengine ambapo maji yataendelea kuvuja kutokana na uchakavu. Ndio maana sasa hivi tunapanga kupata mkandarasi kurekebisha kasoro hizo.
Wakati huo huo, wizara mbalimbali zimeendelea kuwasilisha makadirio na matumizi ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2015/2016, ambapo Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa ameelezea vipaumbele mbalimbali katika wizara hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa hii naliomba bunge lako tukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwa mwaka 2015-16 ya jumla ya shilingi bilioni 989 milioni 552 laki 542 kwa mchanganuo ufuatao: A, shilingi bilioni 109 milioni 22 laki 940 370 zinaombwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na ya idara, matumizi ya kawaida ya idara na vitengo, ambapo shilingi bilioni 70 milioni 990 milioni 993 laki 671 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 38 milioni 29 laki 2 elfu 69 370 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo.
Msemaji rasmi wa kambi ya upinzani bungeni wa wizara hiyo Bi Susan Lyimo alipata nafasi ya kusoma hotuba ya upinzani na kuahidi kuleta mabadiliko katika wizara hiyo na taifa kwa ujumla.
Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kueleza ni kwa nini Tume ya Vyuo Vikuu nchini ilitoa ithibaki kwa Chuo Kikuu cha Kampala International University huku wakijua baadhi ya programu hazijasajiliwa na bodi mbalimbali kama ile ya Pharmacy, hivyo kusababisha hasara kwa chuo na wanafunzi. Aidha, kambi ya rasmi ya upinzani inataka serikali kutoa majibu kwa maswali yafuatayo. Ni kwa nini baadhi ya programu zinazofanana, mfano Medical Laboratory na Pharmacy ya Chuo Kikuu cha Kampala, zitofautiane kwa kiasi kikubwa hivyo na vyuo vikuu vingine kama Muhimbili, KCMC na kadhalika? Ni kwa nini TCU na wizara wanapopata taarifa za matatizo haya hawajali na kuacha jambo hilo liote mizizi na kuleta athari kubwa kama ilivyotokea KIU, St. Joseph na IMTU? Ni kwa nini inapotokea tatizo la kuonyesha wazi serikali ndio yenye makosa, wanafunzi ndio wanakuwa wahanga badala ya serikali kuwajibika?
Mara baada ya hotuba hiyo, baadhi ya wabunge walipata nafasi ya kuchangia hotuba hiyo kama wanavyochangia hivi sasa.
Kitu kinaitwa work study. Work study kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili maana yake ni kwamba mwanafunzi anapata wanakuwa wanashindana. Mwanafunzi anapopata work study, maana yake anaruhusiwa kufanya kazi, halafu ule mshahara anaopata unalipia baadhi ya malipo yake. Kwa mfano, anaweza kulipia ada, anaweza kununua vitabu, lakini ni mpango ambao unashughulikiwa na serikali. Kwa hiyo wanafunzi kama hao wanakuwa wanaruhusiwa kupata msaada huu kutokana na kwamba wanasomea kozi ambazo zinahitajika katika fani fulani, zinahitajiwa na serikali au zinahitajiwa na mashirika fulani.
Na hizi shule zinapopata matatizo, mimi pale jimbo la Vunjo shule yangu iliungua, shule ya Muungano.
Lakini bidi nitoe kwenye mfuko wangu wa mbunge shilingi milioni 21 na mengi akasaidia. Mbona sioni wizara ametenga shilingi ngapi? Na la mwisho akaja katibu mkuu wa CCM. Na nyie CCM na nyie mnaanza kushiriki katika uongo. Sikilizeni maneno aliyosema katibu mkuu kwenye jimbo langu, badala ya kwenda hata kwenye shule kuwapa pole na walimu, anaenda kufanya mkutano hadhara, anasema kila jimbo lina mfuko wa mbunge ambao shilingi milioni 25 kwa miezi mitatu, kwa mwaka shilingi milioni 100, kwa miaka minne ni shilingi milioni 400. Hamwezi kuwa na kiongozi ambaye ni mbunge na wakati huo huo ndiye mwenyekiti wa mfuko huo. Je, si atajipendelea? Mimi naomba niulize serikali na waziri ujibu, ni kweli jimbo la Vunjo tumepata milioni 400 kama alivyosema Kinana, au mlikuwa mnanipakazia ili walimu wanichukie nionekane mimi ni mwizi na kula fedha za walimu?
Tutashuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani. Na kama tukishaanzia kwenye sera mbovu, mitaala itakuwa ni hoi bintabani, muhtasari hakuna. Na nikiri hata mpaka leo hii watupe mitaala ambayo inaendana na sera hii, kama wanayo waiweke mezani, waiweke mezani mitaala inayoendana na sera hii. Hiyo mitaala iko wapi? Sasa wataalamu wametengeneza kitu gani? Na hii imesainiwaje? Imedhalilishwa kiasi gani kwa mbwembwe, kwa jeuri na jazba nyingi nyingi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali imekiri ndani ya sera hii, imelalamika, imetoa changamoto nyingi, tuiombe tu ipumzike serikali hii, waje watu wengine wenye fikra tofauti, waje watu wengine wenye nia njema, waje watu wengine wenye dhamiri, yani wenye conscience, yani wenye nia. Tukiunganisha dhamira zetu vizuri, ninaamini madeni ya walimu ya
Mtazamaji, hao ni baadhi ya wabunge wakichangia hotuba. Leo ilikuwa ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Na kutoka Dodoma turejee hapa jijini Dar es Salaam sasa. Shirika la ndege la taifa ATCL limekiri kuwa kwa sasa safari za ndege za shirika hilo zimepungua kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo sababu za kibiashara. Taarifa hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi wa ATCL Bwana Johnson Mfinanga wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu hali ya biashara katika shirika hilo kwa sasa.
Zetu za Air Tanzania zimepungua. Hatufikii mikoa yoyote ile ambayo hapo awali tulikuwa tunaifikia kwa sababu za kibiashara, kwamba kwa vile ndege za kutosha kwa kipindi cha nyuma zilikuwa zimepungua, basi tumekuwa tunaenda kwenye destinations zile ambazo tunafanya biashara. Kwa hiyo kwa sasa hivi tulikuwa tunahudumia mkoa wa Tabora, Kigoma, tuna flights za Mtwara na Komoro. Kwa Tabora tumesimama kidogo kwa sababu ndege yetu iko matengenezo moja. Kwa hiyo hiyo itakapokamilika tutaresume tena Tabora, tutarudi kwenye Zanzibar, uwanja wa ndege wa Arusha na Mwanza, hiyo ndege ikitoka matengenezo. Kwa sasa hivi hii ina operate ndio tuna operate, tunaenda mara 4 Kigoma kwa wiki, tunaenda mara 3 Mtwara kwa wiki. Komoro mpaka mwisho wa mwezi wa 3 tulikuwa tunaenda mara 3 kwa wiki.
Aidha, Bwana Mfinanga amesema ili kuinua shirika hilo sasa wameanzisha ushirikiano na nchi ya Komoro kwa kufanya safari nyingi kuelekea huko, huku akiahidi kurudisha baadhi ya safari kwa mikoa ya hapa nchini.
3 tulikuwa tunaenda mara 3 kwa wiki. Mwezi wa 4 palikuwa na hiyo trade summit ambayo ilichukua wafanyabiashara mbalimbali wa Tanzania wakaenda Komoro, na sisi tulisponsor pia. Demand ikaongezeka. Kwa hiyo tukatoka kwenye 3 tukapeleka 5, ikaonekana bado inaendelea kukua tukaenda 6, na kuanzia leo mpaka timetable yetu mpaka mwisho wa mwezi wa 9 tutakuwa tunaenda mara 8 kwa wiki Komoro. Ina maana kila siku tutakuwa kuna ndege ya kwenda na kurudi Komoro, na siku ya Alhamisi tutakuwa tunaenda mara 2.
Imeelezwa kuwa upungufu wa misitu ambayo husaidia kunyonya hewa ya ukaa inayotumiwa na miti kutengeneza chakula na utumiaji wa miti kwa ajili ya madawa yamechangia ongezeko la joto wakati huu hapa duniani. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa kanisa la Good News for All Ministry Mchungaji Charles Gadi Wakati akizungumzia kuongezeka kwa joto duniani na athari zake kwa ujumla, amesema hali hiyo ambayo imeathiri zaidi nchi ya India imewalazimu kufanya maombi maalum nchini humo.
Na mafuriko, lakini tunapaswa kujua kuwa hali ya joto la dunia kwa ujumla sio nzuri, hasa ukichukulia taarifa za mara kwa mara za kupungua kwa barafu ya mlima Kilimanjaro na kuyeyuka kwa mabonge ya barafu katika mabara ya barafu ya Arctic na Atlantika. Taarifa hizo za kisayansi zinaonyesha kuwa ongezeko hilo la joto linatokana na uharibifu wa mazingira na kuongezeka kwa hewa ya ukaa, carbon dioxide. Upungufu wa misitu ambayo husaidia kunyonya hewa ya ukaa inayotumiwa na miti kutengeneza chakula, yani photosynthesis, na utumiaji wa madawa mbalimbali yanayoharibu mazingira pia kuchangia kwa ongezeko hilo la joto.
Aidha, katika mkutano huo na waandishi wa habari, Mchungaji Gadi hakusita kuzungumzia rais anayehitajika na Watanzania kwa sasa kama anavyofafanua.
Sisi tunadhani katika vipengele ambavyo vimesahaulika, kimoja kikubwa sana, lazima tuweke mtu huyo lazima awe mcha Mungu, kwamba anatoka dini yote ile lakini mcha Mungu, ili asiweze kufanya vitu kama vinavyoendelea sasa hivi. Tunaona kwamba watu wanaruhusu sasa vitu ambavyo Mungu amekataza. Kwa mfano, Mungu amekataza kabisa, na mtu akifanya anaingiza nchi kwenye laana, ni ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo haijalishi kama Marekani imefanya, haijalishi kama nini, tunahitaji kuwa na kiongozi anaweza kukemea hiyo. Hata kama unanyimwa msaada, unakemea tu. Tunahitaji mtu ambaye mcha Mungu anachukia hilo jambo, sababu akisaini mkataba anatuingiza kwenye laana, ardhi inakuwa imelaaniwa. Kwa hiyo utaona mambo mengi haya move. Kwa sababu gani? Tutakuwa tumeingia kwenye laana wote, tunapenda tusipende. Kwa hiyo lazima tuwe na mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, atayachukia hayo, hatataka kuwafurahisha watu wawili watatu kwa sababu wamesema. Hiyo ndo jambo kubwa sana, naomba mpige kelele sana liingizwe katika sifa za mgombea uongozi tunayemtarajia. Hilo ndio lilobaki.
Mtazamaji, huyo ni Mchungaji Gadi na hivyo ndivyo alivyofafanua kuhusu rais ambaye nadhani Watanzania wanamtaka kwa sasa. Siku moja baada ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuitaka serikali ya Burundi kusitisha zoezi la uchaguzi kwa kipindi cha mwezi mmoja, baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wameitaka jumuiya hiyo kumzuia rais huyo kuwania muhula wa tatu ili kuepusha vurugu zinazoendelea nchini Burundi. Wakizungumza na Sibuka Maisha kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema ni mara ya pili sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki inatoa agizo hilo licha ya watu kuendelea kupoteza maisha nchini humo. Wananchi hao wameongeza kuwa kama jumuiya hiyo itaamua kwa kauli moja kumzuia Rais Nkurunziza kutowania tena urais, hatua hiyo inaweza kuleta mabadiliko kuliko kumshauri kusogeza mbele tarehe ya uchaguzi, jambo ambalo haliwezi kutuliza ghasia zinazoendelea nchini Burundi. Aidha, wananchi hao wamemwomba mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuchukua jukumu kama mwenyekiti wa jumuiya hiyo kumwamuru Rais Nkurunziza kuachia nafasi hiyo ili kudumisha demokrasia nchini Burundi.
Sababu ambayo ipo kuweza kuongeza muda na kuweza kufanikisha labda hilo zoezi lao lipo litakuja baadaye, lakini kwa sababu zilizokuwepo yule anatakiwa astopishwe ili aweze kujiengua na kuacha mtu mwingine aweze wananchi wanaompenda kutokana na sababu zilizopo. Hii ni adhira au ni mateso ambayo wananchi wa Burundi wanapata. In fact ingekuwa ni nchini kwetu sisi tungekuwa tunateseka. Kama sisi Tanzania hapa hatuna sehemu ambayo ya kuweza kwenda kujihifadhi. Ukisema Kenya, Kenya napo kuna machafuko yao. Ukisema Burundi huko, Burundi ndio hivyo tena. Ukisema Kongo, huwezi kutoka hapo kaenda Kongo. Unasikia? Hii ni sisi tunaomba tu kama yeye atakuwa na uwezo au atakuwa na majukumu kama mwenyekiti, Mheshimiwa Rais JK aweze kumstopisha yule mtu ili wale wananchi waweze kupata haki zao za msingi, waendelee shuleni. Sasa hivi mashule hakuna, yamefungwa, wafanyakazi hawaendi kufanya, uchumi unashuka. Mimi nahisi tu sio mwarobaini, ila source kubwa ni kujaribu kukaa na kutatua swala lililopo katika nchi ya Burundi.
Lakini cha msingi kabisa nadhani Aamrishwe, lakini pia nadhani amrudie Mungu zaidi, kwa sababu pia wananchi wameteseka sana, wamepata shida sana, wamekufa. Saizi juzi kati tulikuwa tunapata taarifa pia wamepotea idadi kubwa sana ambayo inaleta mshangao mkubwa. Lakini asurutishwe kwa sababu mwenyekiti ni ndugu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia yeye ana siri anazozijua za Rais Nkurunziza. Kuna watu ambao ni marafiki zake pia. Nafikiri asurutishwe, sio kwamba waahirishe wala wasogeze, hapana, asurutishwe, kaa chini, watu wengine wagombee.
Kumekuwa na vurugu na maandamano katika nchi ya Burundi yakimshinikiza rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza kutowania muhula wa tatu wa urais wa nchi hiyo, hali iliyosababisha watu zaidi ya 20,000 mpaka sasa kupoteza maisha, huku raia wengine wakikimbilia nchi jirani kama wakimbizi. Mtazamaji, bado tuko hapa jijini Dar es Salaam. Watanzania wataungana na Watanzania wengine nchini kupiga kura kwa ajili ya kuchagua rais, mbunge na diwani atakayeongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mwishoni mwa wiki iliyopita mpaka leo, Watanzania wanaendelea kushuhudia idadi ya Watanzania ikiongezeka katika maeneo tofauti, hali ambayo imeamsha hisia hivyo kuleta hali ya sintofahamu miongoni mwa Watanzania ambao mpaka sasa wengi wamebaki njia panda. Kufuatia hali hiyo, Sibuka Maisha imezungumza na Watanzania ili kutaka kujua, je, wanahitaji rais wa aina gani? Na hivi ndivyo wanavyozungumza baada ya kuwasikiliza Watanzania mpaka sasa.
Alivyo tu huyu amesana kwa nani, kwa wanyonge. Kwa wanyonge yani kwa wanyonge alitasa na wanyonge. Mfano kama sisi ambao hatuna ajira, kazungumzia ajira, kazungumzia mambo swala sio ya biashara ndogo ndogo, atawezesha. Kwa ndio mtu bora zaidi huyu.
Kwenye Chama cha Mapinduzi sitegemei kuwa atapatikana rais wa kuongoza nchi hii, kwa sababu chama chenyewe kina matatizo zidi ya wanachama wake na viongozi hao. Hakuna, bora tujaribu kwa wapinzani, tunaweza tukafanikiwa kuliko hawa waliokuwepo. Kwa Watanzania mimi naona tukiweke kwanza pembeni Chama cha Mapinduzi.
Kati yao anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya Watanzania. Hasa mimi kama kura yangu tufu ngetuma kwa Mwigulu Nchemba, huwa ana uwezo wa kuongoza taifa hili bila, kwa sababu kitu alichokieleza katika hotuba yake ilikuwa vitu sahihi, kwa sababu alikuwa amekemea rushwa, ni changamoto ambayo ipo katika taifa letu mmomonyoko.
Sawa. Nasema rais ni Lowassa tu na namtabiria ndio rais aliyoko, hakuna rais zaidi ya huyu.
Tarehe 25 Oktoba mwaka huu ni siku ambayo Watanzania watapiga kura ya kuchagua rais, mbunge na diwani baada ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ikiwa leo dunia inaadhimisha siku ya mazingira, wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania wamefanya usafi katika mazingira ya shirika hilo ili kuhamasisha jamii juu ya utunzaji wa mazingira. Akizungumza katika maadhimisho hayo yaliyoambatana na zoezi la usafi katika shirika hilo, mwenyekiti wa bodi ya TRL Bwana Slolandi Simtengu amesema wameamua kufanya usafi kama ishara ya kuadhimisha siku hiyo, huku akitoa wito kwa wafanyakazi wa shirika hilo kuwa na tabia ya kutunza mazingira.
Swala la tuseme mazingira ni pana kidogo, lakini sisi tunachukua jambo moja ambalo ni kuweka mazingira yetu tulionayo katika hali ya usafi, na tunajua kabisa kwamba tukiwa katika mazingira katika hali ya usafi, kile kitatendeka ni kwamba mazingira yetu yatakuwa yanavutia, yatakuwa tunasema waste free, na itakuwa ni mazingira mazuri ya wanadamu kuyatumia.
Akizungumzia hali ya usafi katika mabehewa ya treni ya kusafirishia abiria kutoka katikati ya jiji mpaka Ubungo, mkuu wa idara ya usafirishaji wa TRL Bwana Severin Kaombwe amesema wamekuwa wakijitahidi kuweka vibebea uchafu ndani ya treni hiyo, lakini baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu wameviiba vifaa hivyo, lakini wapo katika utaratibu wa kuhakikisha mazingira ya usafi katika mabehewa ya treni hiyo yanarejea.
Nadhani swala la mazingira, nadhani sisi katika reli tulichukulie kwa uendelevu. Leo hii tungekuwa tunasemezana kwamba sehemu fulani tumefanya hivi, treni zetu ni safi zaidi, na huko njiani huko kusafi.
Abiria wanapata mahali pa kujisaidia huko njiani. Maana tulipita huko tukakuta kuna sehemu haiwezekani watu wanakwenda maporini. Lakini kwenye station kujenga vyoo, ningesema safari tumejenga vyoo vingapi kutoka mwaka juzi mpaka sasa, tumejenga vyoo vingapi huko njiani, tumeboresha makazi vipi? Vitu vingine ni haya mainjini yetu haya yanatoa moshi kiasi gani? Kwa sababu ukitoa moshi kadri unavyokwenda juu unaharibu mazingira.
Maadhimisho ya siku ya mazingira duniani huadhimishwa kila ifikapo Juni 1, ambapo mwaka huu Tanzania maadhimisho hayo yamebebwa na kauli mbiu inayosema ndoto bilioni 7 hutimizwa na rasilimali moja. Mtazamaji wa Sibuka Leo, nimekamilisha habari za kitaifa namna hiyo, na tupate mapumziko mafupi. Nikirejea hapa ni habari za kimataifa. Karibu sasa tukamilishe Sibuka Leo mtazamaji kwa kusomea habari za kimataifa, na moja kwa moja tunaanzia huko Nairobi nchini Kenya. Maafisa wa polisi nchini Kenya wameanzisha uchunguzi kuhusu picha zilizowekwa katika mitandao ya kijamii zinazoonyesha maafisa wa polisi wakiwachapa viboko raia wa Somalia. Takribani vijana 10 wameonekana wamelala ardhini huku polisi mmoja akiwachapa viboko na mwingine akiwa ameshikilia bunduki. Waathiriwa hao wametambulika kama raia wa Somalia ambao wamevuka na kuingia nchini Kenya kupitia eneo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Picha hizo zilichapishwa katika mtandao wa Facebook wa afisa mmoja wa polisi kutoka eneo hilo. Na nchini Australia, kinara mkuu wa chama cha upinzani cha Leba nchini Australia ameanzisha sheria inayokubaliana na ndoa ya wapenzi wa jinsia moja, sheria ambayo inapingwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Tony Abbott. Kiongozi huyo Bill Shorten amemtaka Bwana Abbott kuwakubalia wanachama wa serikali wawe na uhuru wa kupiga kura kuhusiana na suala hilo. Abbott ambaye ni mfuasi wa kanisa Katoliki alikataa kura ya uhuru wa ndoa za jinsia moja na kusema kuwa lengo lake kuu ni kuimarisha uchumi na usalama wa taifa hilo. Na serikali ya China imepiga marufuku kuvuta sigara katika maeneo yote ya wazi katika mji mkuu wa Beijing. Maelfu ya maafisa wameanza kufanya ukaguzi katika maeneo yote ya wazi na watakaokiuka kufuata sheria hiyo watapigwa faini. Hata hivyo, China inavuta sigara milioni 300 wakati sheria ya kusitisha uvutaji sigara katika maeneo ya wazi mji wa Beijing ilipopitishwa kwa mara ya kwanza na kushindwa kutekelezeka. Ripoti inasema kuwa watu wengi wanadhani sheria hiyo ya kukataza kabisa uvutaji wa sigara haitafanya kazi nchini humo. Mtazamaji wa Sibuka Maisha, taarifa kutoka Beijing nchini China itukamilishia Sibuka Leo kwa siku ya leo, na nakuacha na mgeni wangu wa leo, na leo tutakuwa naye tena mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Paul Makonda katika sehemu ya pili.
Peli, unajua mtazamo wangu uko tofauti kidogo. Sitamani sana kutumia nguvu ya dola, natamani sana kutumia elimu. Mfano mmoja mdogo tu, Wasabato hakuna aliyewashikia silaha ili wasile kambale, samaki wasio na magamba, lakini kweli hawali, na hata akimuona, hata kama na njaa kiasi gani, labda asiwe msabato anayeamini katika Sabato. Maana yake ni elimu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna anayemlazimisha asile nguruwe na wala shehe hamfuatilii, lakini hawali. Maana yake elimu walioipata imewasababisha kupoteza soko la watu wenye kambale na kupoteza soko la watu wanaouza nguruwe kwa watu wenye imani ya namna hiyo. Ndivyo hivyo navyotamani kufanyika kwenye madawa ya kulevya.
Ama mpaka sasa hivi nina vijana wanaotumia madawa ya kulevya ambao wameniambia na wanataka kuacha wasiopungua 270. Na wengi wao wakiwa ni wasafirishaji wa hayo madawa, wamepeleka Pakistani, wamepeleka China, wamepeleka wapi. Naambia mkuu, tunataka tuache. Na nakutana nao mara kwa mara. Nachotafuta kufanya ni nini? Kwenye matapeli wa ardhi, nachokiangalia mimi ni kuongeza kwanza uelewa wa wananchi. Na ndio maana nimekwambia katika umiliki wa ardhi ziko aina mbalimbali zinazoweza kukufanya wewe ukamiliki. Hizi aina lazima mwananchi azielewe kabla hajachukua ardhi, achukue hatua gani? Kabla hajanunua, hajalipa fedha yake, achukue hatua gani? Na wiki moja iliyopita nilikuwa na mkutano na wenye viti wa mitaa yangu 191. Sasa tulikuwa na mitaa 126, baadaye tukaiongeza ikafika ikawa 171, sasa hivi tumefikia mpaka 191. Nimekaa nao nikawa nawaambia majukumu yao, na shauku yangu natamani mwenyekiti wa mtaa awe na uwezo wa kupiga simu hata TANESCO umeme ukikatika. Maana yake anajua uwezo wake, anajua majukumu yake, anajua wananchi wake, anajua kero za wananchi wake. Kwa hata mtu akienda kununua ardhi, hata kama ni dalali, lazima mwenyekiti wa mtaa amfahamu huyu dalali ni nani, ofisi yake iko wapi. Tusije tukajikuta tunafanya majukumu yanakuwa ni magumu huku juu kama mkuu wa wilaya, kumbe wenye viti wa mitaa ndio serikali yenyewe. Maana kupeleka majukumu au madaraka chini kupitia kwenye halmashauri za mitaa, maana yake ni kupeleka kwa wananchi wenyewe, watumikie watu wanaowajua ili waweze kupunguza kero. Sasa madalali hawa, matapeli, wananchi wengine wanaofanya hujuma kwa wananchi, wahamiaji haramu, majambazi hawa, matumizi ya madawa ya kulevya, machangudoa, yote tukiimarisha serikali za mitaa kupitia wenye viti wetu wa mitaa. Kila mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wake wa mtaa akajua watu wake na changamoto zake. Mwisho wa siku utakuja kuona tatizo la matapeli wenyewe wanagundua soko Kinondoni halipo, soko liko eneo jingine. Kwa hiyo natafuta namna ya kushughulika nao kupitia mifumo ili na elimu hasa ya wananchi waweze kuelewa na kujua namna gani ya kuweza kushughulika na haya mambo, hasa namna wao kujilinda na watu ambao kimsingi wapo tu, na ndio maana Mungu akawaandikia moto wa milele.
Hebu tuambie sasa, toka malalamiko 20 yamepungua ama yameongezeka ama hali ikoje?
Kama nilivyokuambia, kila Ijumaa nakutana na watu wasiopungua 200. Na baadhi ya majibu niliyosema hapa au mipango niliyosema hapa imeibuka kutokana na namna ninavyokaa na wale wananchi na kuona changamoto zao. Sababu usipange kitu ambacho hakiendi kutibu tatizo ambalo lipo katika maeneo husika. Ninachokisema ni kwamba kesi nyingi zimepungua, na zimepungua kwa sababu 67% ya kesi zilizokuwa zinakuja kwangu zinatokana na uelewa mdogo wa wananchi juu ya haki zao, hasa wanaponunua au kukabidhiwa au kurithishwa ardhi. Na 25% inatokana na mlolongo mzima. Sababu ukiwa uelewi namna ya kumiliki, unampa mwanya hata mtumishi wa manispaa wa ardhi kukuchezea anavyotaka na wewe kupoteza haki yako unaostahili. Hilo lazima ulifahamu. Lakini jambo jingine ambalo limeibuka kutokana na hilo jambo ni watendaji. Nimetatua kesi moja kubwa sana katika baraza la mahakama, yuko aliyekuwa analalamikiwa usiku na mchana. Kila unaokuja Ijumaa kwangu anasema bana fulani bana, kila tukiingia fulani mkuu, mheshimiwa mkuu wa wilaya fulani, ukifika pale unatukanwa. Anakesema watu wanajisahau. Wewe ukiwa mtumishi wa umma, kwanza lazima ujue hujasomeshwa na wazazi wako tu. Hata huyo unayemtukana alichangia kupitia mafuta ya taa aliyonunua kwenye kibatari chake, akakatwa kodi, ndio maana wewe ukasoma kwa gharama nafuu. Na wengine bahati mbaya wamesoma kwa mikopo. Mikopo ile hawakuwa nayo wao wala wazazi wao. Maana kukopesha ni kwamba serikali haina fedha. Serikali inapata pesa kutokana na kodi za wananchi. Kwa wananchi hawa walizichanga fedha zao zikaenda hazina, zikagawiwa, zikaingia Wizara ya Elimu kutokana na bajeti ya serikali kupitia wabunge. Zimeingia Wizara ya Elimu, ukajikuta wewe Makonda unapata na wewe mkopo. Kwa lugha nyingine ni kwamba umesoma kwa hela za wananchi. Kwa mwananchi huyu, kwa sababu hakupata fursa kwenda shule, ina maana kwamba yeye hakwenda shule ili wewe uende shule. Unapotumia elimu yako kumkandamiza, humtendei haki. Ajisikieje kama watoto wa familia moja mko wawili, dada yako kaamua yeye asiende shule ili hela ikupeleke wewe shule, alafu umesoma, akija nyumbani kwako unamnyima hata hela nauli? Hiyo haiwezi kuwa haki.
Kwa hiyo unagundua ya kwamba wanachokifanya ni kutumia elimu ya wananchi ndogo juu ya masuala ya kisheria katika swala zima la kumiliki ardhi na kuwakandamiza. Kwa hiyo walivyolalamika sana, nikaomba pia kwa uongozi wa mamlaka iliyopo, wamemwondoa yule bwana. Nikamwambia mtafuteni kama kuna kazi nyingine, na nikamwambia ni vyema akafanye kazi ambayo sio kuhudumia wananchi. Kwa sababu pia anaonekana aliingia kwenye mambo ya kisheria kwa sababu tu ya njaa. Sio upendo wa kwamba niwe mwanasheria niweze kuwaokoa wananchi, huo sio wito. Kwa hiyo hebu tumtafutie kazi ambayo haukutani na wananchi, wacha akutane na makaratasi tu huko, sio wananchi. Na kweli wamemuondoa, wamemtafutia sehemu nyingine. Ni jambo la kumshukuru Mungu na ishukuru pia na Wizara ya Ardhi kwa kunielewa katika hilo jambo. Kwa hiyo tumepunguza kesi nyingi, wengine walikuwa wanahitaji kibali cha mkuu wa wilaya, wengine tumewaita, tumewasuluhisha kwa kiwango kikubwa sana. Kesi nyingi zimepungua na wananchi wamekuwa na imani sasa na huo mfumo. Lakini nikasema hapana, ili tuwapeleke pazuri lazima tuone namna gani ya kuwasaidia sasa wawe na uelewa wa kisheria, ambapo ile ofisi au lile dawati litakuwepo siku zote kuanzia Ijumaa mpaka Jumamosi. Na Faculty of Law ninaendelea kuongea nao wa University of Dar es Salaam kuona wale vijana wakiwa na kesi ambazo zina changamoto ngumu kwenye legal rights waende pale UD wakaongea na wale maprofesa wawasaidie pia, ili huyu mwananchi akitoka pale kweli aweze kupata haki yake. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, tumepunguza kwa kiwango kikubwa, lakini pia mipango tulionayo ni ya kutibu matatizo tuliyoyaona kupitia kila Ijumaa tunaokutana nao kwa muda mfupi ambao Mungu amenisaidia kukaa katika wilaya ya Kinondoni. Lakini la tatu, miongoni mwa mipango tutafuta namna ya kuyawezesha haya mabaraza ya kata yawe na uelewa fasaha juu ya namna ya kusimamia hayo mambo. Lakini pia kutumia vijana tulionao waliomaliza vyuo vikuu, wataalamu wa sheria, wawe ni wajumbe. Najaribu kuona namna gani wanaweza kuwa wajumbe hata wa hizo kata. Wengi vijana wanakaa Dar es Salaam hapa na wengine labda wanahangaika kutafuta kazi. Sasa ingetamani pia wangetumia fursa hii kuingia kwenye mabaraza ya kata kusaidia pia jamii na familia na Watanzania wenzao ambao kwa kweli ndio wamewasomesha ili kuweza kuondoa hiyo kero. Lakini jingine ambalo tunaliandaa, tunataka kutangaza kila kata, tutangaze viwanja kwamba wewe ulioko kwenye kata kwa mfano ya Sinza una hati zako, tunakuomba uje utuletee tujue umiliki wako na uhalali wako wa eneo unalokaa. Lengo ni moja, ili tutakapobaini ya kwamba kiwanja kimoja kimeletewa dokumenti na watu wasiopungua wawili, maana yake kuna tatizo. Tukitali tuone, ili mwisho wale wenye matatizo tutawaita, wakileta vile viwanja vyao, hati zao, tukiwaita tutawakalisha. Mwisho wa siku tutajua nani alifoji kupata hati, nani mwenye hati. Hiyo ni namna ya kutatua migogoro ya baadaye, sababu unaweza kubaki tu kusubiri migogoro, kumbe kuna migogoro mingine unaweza kuitatua. Sasa hii itatupelekea kuna maeneo mengine najua unaweza kukuta kuna watu mpaka 7 wana hati. Sasa ukikuta kiwanja kimoja kina watu 7, tutafuatilia na kujua pia waliokuwa wanasaidia kutoa hizo hati ni wakina nani, ili hatua za kinidhamu na maadili ya utumishi wa umma ziweze kuchukua mkondo wake. Itatusaidia pia kupunguza sana kero kubwa na kumfanya mwananchi, na ili waelewe tu wananchi ya kwamba wewe mwenyewe hata kama hujawahi kuwa na tatizo usifikiri uko salama. Tutakapokutangazia ya kwamba kuanzia tarehe fulani tunaomba wilaya fulani, kata fulani ianze kuleta dokumenti zake, leta, tuletee tu ili tukusaidie kupata haki yako ya sasa na kuwa na uhakika wa haki yako ya baadaye. Usio kaondoka hapo kaacha watoto wako wanahangaika na mgogoro ambao kimsingi kumbe wewe ungeweza kuutatua wakati ukiwa uko hai.
Mtazamaji wa Sibuka Maisha, taarifa kutoka Beijing nchini China itukamilishia Sibuka Leo kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, nikukumbushe tu habari muhimu tulizokuandalia kwa siku ya leo. Na habari kubwa kabisa zilikuwa ni wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika Mashariki wameitaka Burundi kuahirisha uchaguzi mkuu nchini humo kwa mwezi mmoja na nusu ili kurejesha hali ya amani nchini humo. Na maafisa wa polisi nchini Kenya wameanzisha uchunguzi kuhusu picha zilizowekwa katika mitandao ya kijamii zinazoonyesha maafisa wa polisi kuwachapa viboko raia wa Somalia. Mtazamaji, hivyo ndivyo ninavyokamilisha Sibuka Leo jioni ya leo. Mimi ni Amina Chekanaye na kushukuru sana kwa kutenga muda wako na kutazama Sibuka Leo.